Sana kuna baadhi, lakini sasa hivi kuna baadhi wana support, kuna wengine wa support, but mimi waga sijali sana kwenye hilo swala. Mimi huwa naamini uwezo wangu na naamini kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo huwa nasukuma vitu vyangu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia, waga vinaenda.
Ukaribu wako na Diamond baada ya kutoka WCB still uko vile vile ama kama inavyozungumzwa kwenye mitandao?
Mimi kiukweli ni mmoja kati ya mtu, Diamond ni mtu mmoja ambaye ananisupport sana. Anasupport sana hata kwenye vitu vyangu, hata kwenye Lukashnet ambayo naianzisha nimefanya nini. Ananisupport sana na ananishauri sana, fanya hivi mdogo wangu, fanya hivi, fanya hivi. Nitakuwa mnafiki kama nitasema Diamond hajanisupport. Kiukweli ananisupport sana.
Hapo hapo kwa Diamond Platnumz, kuna siku ameposti I think ni caption, akasema kwamba wewe ni mpiga picha bora Afrika na Tanzania kwa ujumla. Romy Jones akaja pale akakomenti, alafu yakawa kama mabishano wewe na Romy Jones kuhusiana na ile comment ya Chibu. Wewe unaweza ku-explain vipi kwa watu?
Alisemaje Romy Jones?
Romy Jones anasema wa kufanya mziki wawe hawa, kitu kama hicho eh. Wewe ukaja kusema kuna mabishano fulani mkayaweka.
Okay, na okay. Watu wasiomjua Romy, Romy ni mtu ambaye anapenda sana matani. So kama Romy Jones hujamzoea unaweza ukapaniki. So mimi namjua Romy ni mtu ambaye anaongea ongea, hamaanishi yani anaongea. Mbona yeye mwenyewe kafukuzwa Wasafi hatusemi? Yeye mwenyewe kafukuzwa Wasafi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kutikavu pale.
Kweli?
Kafukuzwa.
Baba Levo alinukuliwa akisema kwamba Lukamba kupata safari ya kwenda Marekani kwa sasa hivi nje ya WCB aitwe mbwa.
Ataitwa mbwa my friend. Ataitwa mbwa soon. Marekani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi Marekani nimeshaenda karibia mara 7. Zaidi ya mara 7 mara 10. Na sio kwenda tu Marekani. Nimezunguka karibia state zote. State zote ambazo yeye Baba Levo atachukua miaka 10 kufika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sio mshamba sasa hivi wa kwenda kusafiri kwenda Marekani. Mimi ushamba wangu upo kwenye kutengeneza hela sasa hivi. Ndio ushamba nilionao sasa hivi. No, so mimi sio mshamba kwenda Marekani. Na mimi ningetaka kwenda Marekani hata kesho naweza nikaenda. Hela hiyo ya kwenda ninayo. Hela ninayo sasa hivi. Yaani sio kama na njaa, sina njaa, hela ninayo. Sasa hiyo Marekani mimi hata niende kumfurahisha Baba Levo ili iweje? Mimi sasa hivi napambana na Lukashnet, ikikaa sawa ikinyooka ataenda kunya mbele kwa mbele.
Okay. Comment ambazo zilikuwa zinamwataki mpenzi wako, maneno ambayo yalikuwa yanazushiwa upande wake, wewe ulikuwa unachukuliaje binafsi?
Mimi naona asilimia nyingi wanaowataki ni watu wenye uelewa mdogo na watu ambao wana njaa, njaa zimewatawala. Unajua mtu akiwa na njaa anakuwa ana chuki na kila mtu. Umeelewa? So mimi hata mtu akija akicomment mahusiano yangu, oh, hivi hivi na hivi na hivi, mimi naona kabisa ni vitu ambavyo yani havichoshi wala havinishughulishi chochote. Sasa mapenzi najua mimi na hata kama yakinishinda nikiaweza najua mimi. So mtu hata akija akiongea, bro wewe ongea, wewe hujui lolote kuhusiana na mapenzi yangu. Wewe ni mtu wa nje tu ambaye nimeruhusu kukuonyesha machache yale ambayo machache tu, sijaruhusu kukuonyesha yote. So wewe umeona ni vitu vidogo sana, lakini sijawahi kukufungulia nikasema kwamba bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. So wewe jaji unavyoweza kujaji, me I don't care.
Sawa. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Ulikuwa ni mpiga picha ukaingia kwenye kuimba. Mara ya kwanza umeperform niliona kabisa, ukaandika ukurasa fulani hivi mrefu. Ugumu uko wapi kwenye kushika mic na vitu vingine ambavyo ulikuwa unafanya? Ulihisi nini pale wakati una perform?
For the first time kiukweli inakuwa kuna ile hofu kidogo ambayo unayo kwa sababu unapokuwa na perform kidogo unakuwa hii ndio mara yangu ya kwanza. Lakini nilipoingia kwenye stage kama sekunde 15 20 nikawa normal.